Angalia Instagram, TikTok, lakini pia mitandao yote ya kijamii. Leo tuko na wewe, lengo kuu ili uweze kujua wewe kwani usilolijua sawa na usiku wa giza, ukijua ili uweze kusimama sehemu ambayo iko sawa kabisa. Lakini pia tunaona kwamba kuna uchungaji ule wa kuitwa na ule uchungaji wa kujiazia tu wewe kama wewe. Tumeona wale watu ambao wa kujiazia wanajiazia tu, yani kuwa wachungaji wamekuwa na ubunifu, yani wameacha vitu vya kwenye Biblia, wanakuwa na ubunifu, lengo tu kuwavuta watu ili waende, na mwisho wa siku wamekuwa ni wengi sana ambao wanawapoteza watu mpaka sasa hivi. Wale watu pia ambao wanaenda huko, wakienda kwenye kwa mchungaji yule ambaye anajiazia tu yeye hajaitwa, wakienda kule wanapotezwa mpaka sasa hivi. Sasa watu wameamua kukaa nyumbani, wakisema ukienda huko unadanganywa, ukienda huko unadanganywa. Lakini leo tumekuja huku katika kanisa hili hapa kwa pasta, lakini sasa leo tumekuja ili wewe ujifunze. Kuna watu ambao wanaenda sehemu ambao sio sahihi. Karibu sana.
Niseme kwa kweli neema ni kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu walioitwa na watu waliotamani wito, wametamani wito.
Naam, wametamani.
Kwa hiyo mtu aliyetamani wito huwa ana vitu vingi, sanaa nyingi katika Injili.
Ndio. Naam.
Lakini Injili siku zote ni kitu ambacho kimenyooka, ni maisha.
Yes. Ndio.
Injili ni roho.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 nadhani Biblia inasema Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Naam. Yes.
Kwa hiyo kama Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, kuna namna watu wajitathmini, wajipime mahali walipo.
Ndio. Naam.
Je, kuna wokovu?
Naam.
Je, kuna uweza?
Ndio.
Kama mahali umekaa kwa mtumishi hapana uwezo wa kukusogeza hatua, iwe kibiashara, iwe kimahusiano na ndoa, iwe kimkakati wowote, ni vizuri uanze kufanya tafiti kwamba huyu mtu aliinuka kwa kutamani au aliitwa kweli katika Kristo Yesu.
Ndio. Naam. Yes. Naam. Ndio, ndio.
Lakini neno linasema Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo kwa kila namna mtu ni lazima ujitathmini unapokuwepo kwenye madhabahu ya Mungu au unapokuwepo chini ya huduma ya mtu, ni lazima ujipime kwa kukua kiroho na kukua katika maongezeko ya baraka, hasa katika vitu ambavyo unavihitaji.
Naam. Yes.
Kama umesimama kweli, hivi vitu.
Ndio. Bwana. Haya haya, wakazi wa Dar es Salaam, wale wenye uhaba wa kumtafuta Mungu kwa roho na kweli, sasa imefika ule muda mzuri kabisa. Kanisa la El Olam Center of Grace Favor patikana pale pale Makongo shule ndani kabisa, kule yani liko ndani kabisa.